Ndani ya nchi yetu ya Tanzania, hata nje, hata nje ya mkoa wetu wa Katavi. Labda ni matirio gani ambayo wewe unayatumia kuhakikisha unatengeneza jiko lakini pia na kabati nimeona?
Sawa, ni kweli natumia udongo asilia, udongo asilia aina tatu, na udongo huu nauchimba sehemu mbalimbali ndani ya mkoa wa Katavi. Na udongo huu nikishamaliza kuchimba na uchanganya na majivu haya, majivu unayoyafahamu wewe, majivu ya kuni. Majivu huwa hayaozi kiasili, huwa hayaozi hata kama ungeyafukia hapa. Ukija kuyafukuta utakuta yameganda tu, lakini sio kwa maana ya kusambaa kuchanganyikana na udongo. Utakuta yapo na yanaweza kufika mahali fulani yakaganda, ila majivu pia ni asidi ambayo huwa naitumia kama kuyeyusha ule udongo kabla sijaanza kutengeneza kutumia kioo. Kwa hiyo nauchanganya ule udongo vizuri, nikishamaliza naanza kuweka pachika, naenda dukani nanunua kioo, naanza kukata milimita 5, sio kioo kita chochote kile, kioo milimita 5. Nikishamaliza naanza kutengeneza, nikishamaliza kutengeneza basi naanza kufika mahali fulani, naweza kuonyesha kwamba bidhaa ni hii, inaonekana kwenye macho ya kila mtu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, si kwa kitu ambacho nazungumza kwamba hadithi. Mbunifu ni mimi huyu huyu. Kwa hiyo unaweza kuonyesha na baadhi ya vitu ambavyo vingine nimevitengeneza na kwa vinatumika vizuri tu, kwa sababu jamani ni bidhaa nzuri.
Alex, umemwambia mtazamaji kwamba matirio ambayo unayatumia wewe ni majivu na udongo. Labda ni udongo, yes, udongo huu asilia ni udongo wa aina gani?
Natumia mfinyanzi na tifutifu pia kichanga kidogo, na ukifika ukiangalia hata mfinyanzi mwenyewe jinsi ninavyotumia, natumia naweza nachukua udongo wa tifutifu, yani kwenye mashamba yale ambayo pengine tunalima kwa sisi wakulima. Kuna udongo fulani unakuwa mweusi, sio kichanga, sio kisuguu wala sio mfinyanzi. Unakuwa ni kitifutifu. Sawa? Kwa ule tifutifu mimi nachanganya pamoja na mdongo wa mfinyanzi, nachukua na majivu haya haya, sawa, nachanganya pamoja. Ndio inaanza kutokea hiyo bidhaa ambayo unaweza kuiona kwenye macho ya kila mtu.
Okay, mtazamaji, majivu, udongo wa mfinyanzi, lakini pia hakuna matirio mengine ambayo unayatumia aidha kuhakikisha jiko lako linakuwa imara zaidi?
Aha, kichanga pia natumia mchanga huu wa kawaida nautumia, na natumia pia tofali za kuchoma, sawa, tofali za kuchoma, waya, natumia nondo, sawa, kwa jiko hilo moja. Kwa hiyo unakuta ni jinsi gani ninavyotumia bidhaa ambazo mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha ile bidhaa yangu kuwa nzuri zaidi. Hata kama waya hauyeyuki kirahisi wala chuma hakiyeyuki kirahisi, hata kwa moto kwa namna gani, sawa. Kwa hiyo najenga kwa uaminifu mkubwa na kwa umakini wa hali ya juu.
Lakini pia una kwa wateja ambao tayari umeshawatengenezea, labda unaweza ukatupa feedback au historia ya nyuma kidogo kwamba mteja uliyeanza naye kumtengenezea jiko labda alikuwa na maoni gani kulingana na bidhaa inavyoendelea kupanuka hapa hapa mkoani Katavi. Tumeona ni watu wengi ambao wamewatengenezea, labda kwa mtu ambaye alianza naye.